Huduma hii na tutashukuru kuona hili kanisa likipanuka. Bwana asifiwe. Karibuni wageni sana, tuwapenda wageni kusema kweli, sababu kutoka wageni ndio washirika huwa wanatoka. Na natumai mmefurahia kidogo mahali tumekaa pamoja nanyi. Umeona ibada yetu vile ambavyo huwa inaenda, hata ikawaje leo tumeimba sana. Umeona, lakini haina shida, nilikuwa na control ndugu yangu sababu ya masaa isiende sana. Lakini nashukuru kwa ninyi na kuvumilia kwenu. Bwana asifiwe. Tuingie katika neno la Bwana. Na neno hili ni neno ambalo nililokuwa nafundisha hapo mbeleni, lakini sasa hizi ni kama nataka niwafundishe tu kanuni nne tu peke yake ambazo ni za kuishi katika hali ya umoja. Tulisomewa neno na ndugu yangu na akasoma ya kwamba in Psalms 133 ni furaha gani ama kiwango gani wakati ndugu wanapokaa katika amani, 133 verse 1 to 3. Lakini hii huo ni msingi, lakini katika hali ya kukaa katika hali ya umoja lazima kuwe na makubaliano. Lazima kila mmoja ajue njia yake. Mimi nasikia hii mashini yangu haifanyi kazi kila mahali. Haiongei. Naongea? Eh? Mnanisikia? Sawa, sasa inasikika. So lazima kuwe na huo hali ya umoja. Na tu huu umoja ukikosekana, kusema kweli kanisa huwa linasambaratika. Wakati huu tu wachache unapotazama kanisa letu, hatuko watu wengi kusema kweli, ni wakati tunakuwa pole pole from one step to another, from one step to another. Sasa naweza sema tu tuko stage ile ni kama gani? Ni kama ya growing. Hatujaanza kukimbia. So ama two thing, tunaendelea tu, tunatatua matatizo yetu kidogo kidogo tukiendelea. Na Mungu atatujalia sababu tuna maono makubwa. Kanisa la town litakuwa kanisa kama kimbilio kwa watu vile ambavyo kumekuja. Watu wa Kimajo wakikuja, wakitoka pande ile watakuwa directed na wanakuja na wanapumzika mahali hapa. Bwana asifiwe. Mnapata pumziko. Vijana wakija kutoka kule ambako wanakotoka, wakiingia mjini, wanajua kuna mahali kanisa liko, na kanisa lile nikiingia lina amani ndani ya moyo wangu. Hilo ndilo tunaloomba. Mungu atusaidie ya kwamba tutakuwa na center mzuri hapa ambayo itakuwa kimbilio kwa watu wengi. Bwana asifiwe. Na neno hili ambalo tunalosoma siku hii ya leo linatuongoza. Hebu nilirudie tu sababu nilikuwa neno langu la msingi. Linatusaidia kuelewa jinsi Mungu huwa analeta baraka wakati watu wanapoamini kuishi katika hali ya umoja. Nitasoma tu kwa haraka sababu ni neno tumelisoma mara nyingi sana. Tazama jinsi ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa amani, na ni kama mafuta mazuri kichwani yachukayo ndevuni za Haruni, yachukayo mpaka upinde wa mavazi, kama umande wa Hermoni uchukao milimani ya Sayuni. Verse hii ya mwisho ni ya maana sana, maana ndiko Bwana aliko amuru baraka na uzima hata milele. Bwana asifiwe. Tuombe. Bwana, tunashukuru jina lako, tunakuinua sababu Mungu tumeingia katika neno lako ambalo tutalipitia katika njia ile utakayotaka. Naomba mioyo ya watu hawa isitoke hapa tu bure bila chochote, bali itoke ikiwa imefarijika, imebarikiwa na inasikia kuendelea mbele kukutumikia na kuishi katika hali ya huu moja. Sababu umetuamrisha na kutuambia wakati tunapokaa katika hali ya umoja huu, Mungu wetu nawe waleta baraka yako. Hii baraka ndiyo tunayongojea, ubariki watu wako, sababu Mungu amedumisha huu umoja katika hili kanisa letu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Jambo nimekwambia ni mambo manne, na jambo langu la kwanza ni tujiulize, ni jambo gani wewe utakalofanya katika ushirika? Yaani katika ushirika, sababu hakuna mtu aliyeingia katika ushirika bila jambo lake analofaa kulifanya. Ama wewe ni pati gani yako ambayo utakayofanya. Lakini ninapokuja katika mambo yale manne, ni ya kwamba la msingi ni kuwapenda kila mtu. Bwana asifiwe. Tunajua maumbile yetu ni tofauti, karakta yetu ni tofauti, kule ulikolelewa ni tofauti. Hapa tumekongamana watu tabaka mbalimbali. Saa hii nimepata kuelewa kanisa letu limebarikiwa na Wamaasai wengi sana, si ndio? Sasa ukihesabu kuna huyu dada ametoka Wakamudia, kuna yule ametoka pande ya kule tulikuwa na Morani alikuwa anakuja. Haya, kuna huyu mwingine naye ametoka Kajiado. Ukikuja kuna yule Morani naye anakuja kutuimbia hapa. Ni baraka kubwa sana.
Tuna Wabaruya katika hii kanisa, si Wamasai. Kule umetoka dada, pengine mmezoea kukaa na Wamasai peke yao, lakini sasa huku unapoingia mjini kuna watu tofauti tofauti. Hata ingawaje mji wa Nanyuki wa Kikuyu wamechukua usukani mkubwa, lakini ni vizuri kuangalia hata hawa wengine ambao tumebarikiwa na wao, hata ingawaje idadi yao ni ndogo. Bwana asifiwe. Tuna Wameru wako hapa kati yetu, tuna Wabaruya tuko na wao, tuko na Wajaruo tuko na wao, na ni vizuri kuelewa watu hawa hawajakuja katika nyumba ya Bwana tu bure, bali wameletwa wakiwa sehemu ya muhimu sana katika huduma ya Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye si wa maana. Ambia mwenzako, wewe si mtu bure. Mwambie wewe ni wa maana sana. Si ati kuangalia tu, sababu kuna mahali inafika wakati unakuta ukabila unaingia ndani ya watu na kila mtu anaona ya kwamba kama kabila yake ndiyo ya maana. Hakuna kabila ya maana kushinda ingine mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Lazima tuamue kupendana, liwe liwalo. Lazima tuamue kupelekana pamoja kama kanisa na tutapata kubarikiwa. Nilikuwa nataka tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa, nitasoma aya moja moja, sababu nilikuwa na aya mingi lakini hatutapitia zote. Moja, First Peter chapter 4 verse 8. Na kuna kitu ambayo inayotuambia sababu ya upendo. Waraka wa kwanza wa Petro, wa pili, wa kwanza wa Petro 4 aya 8, nayo yasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe. Wakati watu wanapopendana, na unakuta ya kwamba kila mtu anaficha mwenzake, dhambi haiwezi ikaonekana katikati ya watu. Kila mtu ako na weakness yake, vile tulivyo. Hakuna mtu ambaye hapa amekamilika. I being the pastor, I have my own weaknesses. Wewe kama mshirika una weakness zako, huyu mwingine ako na kasoro zake. Lakini katika hizi kasoro tukileta umoja wetu mahali pale, kumbe huu upendo utafunika shida ile yote yoyote ile ambayo tuko naye, na kila mtu akitazama ataona kweli hawa watu wamebarikiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Nani ambaye hapa kwetu hataki tupate kubarikiwa? Kila mtu anatamani. So ili ujue hii, sababu hii ni kanuni ya Mungu, na Mungu ametuamrisha katika ile ambayo tumesoma Zaburi ya kwamba yeye baraka yake si ya kutupa tu bure, huwa anaamurisha baraka mahali ambako watu wanaandamana katika umoja. Tukikosa kufanya hili, utakuta kanisa linaanza kusambaratika one by one, one by one. Ndio nimesema kila mtu amebarikiwa kwa njia yake. Kama tungeendelea zaidi, hata tungekuwa na cultural nights hapa, na zinakuwaga mzuri sana. Cultural night ya Wakikuyu wanaleta mokimo yao, Wajaluo wanakula, na hata tulikuwa kwa Rose juzi. Mimi sijawahi kula hii jini ya samaki kichwa, sijawahi kula, lakini nilishangaa nikaona nimeletewa ushirika. Sisi tumezoea mkate na nini na chai, ama sivyo? Hiyo ndio culture yetu ya Wakikuyu. Lakini Rose alitufungua kichwa kwa njia nyingine, mimi sikuelewa. Kumbe tunaweza enda ushirika na watu watoka ushirika wakiwa wamejiba. Mimi sikukula Rose kwangu. Nililala hivyo mpaka the following day. Tulikula sana. Nikakaa nikaletewa samaki kichwa za hizi hii. Sasa furaha ilikuwa kila mtu anaangalia mifupa upande wake. Rose anatuambia haifanyagwi hivyo, inafanywa namna gani? Unachukua na ugali unaweka kwa mdomo, mifupa inaendaga kando. Mkikuyu gani atakula hivyo? Kuna mtu anaweza kukula? Hakuna. Na niliogopa mimi siku ile tulitembea Kisumu mara ya kwanza. Nikaona mtu amechukua mkia wa samaki, na unajua uko na mifupa mingapi Kagema? Mkia. Akashika hivi na ugali akaweka kwa mdomo. Huwa. Akatolea mifupa pande hii, ugali ikasogea. Nikaogopa. Nikaona ni watu wa maajabu. Mimi huwa naogopa nikifikiria hiyo mfupa kama inaweza ingia kwa koo, vile inaweza kuwa. Lakini nafikiria akina Rose, nyinyi mlidungwa na mifupa, mkadungwa, mkazoea, mkaendelea, na lazima mkubaliane sababu samaki ndio mboga. Bwana asifiwe. Hebu fikiria tukiwa na Wabaluya nao walete cultural night yao hapa. Fikiria ni nini itakuwa? Ugali na nini? Na kuku.
Mlenda. Hamjai kula mlenda? Eh? Hamjai kula mlenda? Mnasemaga hii si mboga, ati mnaonaga vile. Lakini ikipikwa siku hiyo ndio mtashangaa. Mwango. Kuku. Na inaheshimika kuku. Hata siku ile ilikuwa imeambiwa ifanywe taxes kule kwa Wabaluya, walisema ai, yaani serikali inataka kufanya tax mpaka mboga. Kuku ni mboga. Sisi kwetu kusini. Sasa tuko na Wamasai. Na Wamasai wanapenda nini? Nyama choma na chemucha. Tulikuwa tunaenda kampu Doto. Tukienda Doto, nyama ile unakatiwa kidogo, ati ni nyama kidogo. Ati wewe upite kando huu sasa uwe. Ni size gani? Hiyo ndio the smallest. Hata ukienda kwa mchele yao ile wanapika nyama ile kidogo pengine size hii. Nyinyi mnajua kukatakata kidogo ili watoto wasinyokwe. Kule hawanyokwi. Nyama ni size hii. Unapatiwa wewe chukua moja, unadungiwa. Unaenda unakaa wapi? Pale na ugali yako. Hebu fikiria inaweza kuwa namna gani hapa bwana? Hapa kuna mukimo. Hapa kuna nyama. Hapa kuna mlenda. Kila mtu akiingia atashangaa sana. Bwana asifiwe. Na sio dhambi. Si dhambi, msifikirie ni dhambi. We are going there. Mungu atujalie tupate watu aina mingi. Kila mtu ujuzi wake ule Mungu amembariki naye. Nao huu umoja ndio Mungu anasema ya kwamba wakati unapofanya kazi katika upendo hata dhambi haionekani. Bwana asifiwe. Si kumaanisha usidanganywe ati kanisa nyingi hazina watenda dhambi. Ni wengi sana. Ni wengi. Lakini ukienda ukute kanisa liko na umoja, wazee wako na umoja, hautajua shida ile wanapitia, wanafunikana. Hapa tunajifunza kitu. Si njia yako kuwa unaanika dada yako. Bwana asifiwe. Ukijua weakness ya dada yako ndio wakati unaanika. Anakuaga na kidonda mgongo. Sasa itakufaidi nini ukiongea ako na kidonda mgongo? Itakufaidi nini? Anakuaga na shida hii. Yeye anakuaga kwake wanapiganaga na mke. Sasa itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Si uwasaidie. Bwana asifiwe. Hebu tukubali kufunikana. Bwana asifiwe. Sema utafunika mwenzako. Twende kwa jambo la pili. Jambo la pili ndilo hili, tunaambiwa ya kwamba lazima tuwe watu wa kuvumiliana. Lazima tuwe watu ambao wataweza kuvumiliana. Kuvumilia wengi hawana. Patience. Ni kusema tu huwa tunasema patience wakati tunaisoma. Na ni kati ya tunda la Roho Mtakatifu, ni sehemu moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Wengi hawana patience. Na ukikuja kwingi utakuta utasema mimi nilikuvumilia hapa, nilikuvumilia pale, nilikuvumilia pale, na haina kipimo. Bwana asifiwe. Haina kipimo. Hata ukosewe na mtu mara tatu, mara nne, mara tano, haina kipimo. Na hii ndio huwa inaonesha. Hebu fikiria wewe wakati ulipozaliwa na mama yako na baba yako, kama hawangekuvumilia ungekuwa mtu saa hizi? Fikiria wewe vile ulivyokuwa, ungekuwa mtu? Mimi najua nimepigwa vita mingi sana. Hata jana tulikuwa na shaka na dada yangu, tunakumbuka vile nilikuwa napigwa. Mimi kumaliza wiki bila kupigwa ilikuwa bahati. Baba alikuwa ananichapa kila wakati mpaka nikawa hardened. Sasa hata kama ningemuuliza kama leo kuna move, alafu tuendelee na maisha. Sababu nami sijui ni nini ilikuwa inanisumbua kwa akili yangu. Na ni vizuri kuwa mnaangalia hii ni funzo kwa nini. Mimi najuaga akili yangu ni mimi ni mwerevu. Na mara nyingi huwa unakosa kuelewa mtoto, unaona kama ni kukosea anakosea, unamchapaga tu. Hapana. Ndugu yangu aliyekuwa mpole ni mpole mpaka wa leo. Si unamjua Kabwana? Kabwana kama amepigwa ni mara mbili. Lakini mambo yake mpaka wa leo ni ile ya upole. Si ni heri mimi nilipigwa. Tulifika hata mahali wakati wa kuoa. Baba alikuwa ananiambia, alikuwa anaona mimi naweza tahiri mbele yake. Baba alikuwa anakaa akiniambia, wewe Elijah hautatahiri mbele ya ndugu yako ili uweze kumheshimu. Mimi sijui ilikuwa inatoka wapi. Juu anaona mimi baba yangu mimi napita tu. Tu. Lakini baada ya kutahiri tukakaa nikaona yeye hachanuki kuoa. Sasa nitamwachia aoe, alafu ningoje yeye na mimi miaka yangu imefika. Nikaruka yeye.
Watoto wangu si ni wako college, wake akiwa saa hii ndio wako secondary. Sasa angenipepecha mzigo wake nikae nikisema ndugu yangu lazima kwanza aoe ili nami ndio. Si sasa kila mtu ako peke yake. Bwana asifiwe. Na pengine hayo mambo juu ndio yalikuwa yananisumbua. Sasa baba hakuwa na shida. Lakini mama wewe hakuwa amekutana na kichwa ngumu kama mimi. Sasa nilikuwa na gogwa na gogwa na gogwa na gogwa kila wakati. Hakupata kunipa uvumilivu, lakini mimi sikuwa na shida. Najua alikuwa ananilea na tumeishi naye mpaka dakika ya mwisho. Hata akikuja kukufa alikuwa kwangu. So tuwe watu wa kuvumiliana. Bwana asifiwe. Wake tuvumilie wanaume zetu. Si wazuri, usifikirie ni mzuri. Tulisoma hapa mwanaume bila Mungu, ndio nilijua vile tunaitwa wanyama, sisi ni wanyama. They become beast. Hebu fikiria kidogo ukiwa mnyama na vile ulivyo sasa. Tayari unaonekana wewe ni kidude, alafu uwe mnyama. Si utakuwa ile bear. Unaona vile mnyama vile alivyo kama simba. Lakini mwanaume akiwa ndani ya Yesu Kristo anaongozwa na Roho wa Mungu. Si wazuri na wengi hawajaokoka kusema kweli. Hebu hata wewe Wamasai wanaokoka wanaume miradi ni mmoja mmoja. Sasa kama hawa wako hapo tunafaa kuwapigia makofi bwana. Wapigieni hawa. Sasa kwenu nyinyi hamwezi heshimika. Juu mmekataana na mambo ile ambayo wanaambiwa waendelee nayo. Nyinyi mmesema tutaishia nani? Yesu. Na utaoa wapi? Utaolewa wapi? Si utaolewa na yule tu morani. Huyo tu. Unajuaga huyu ni mnyama. Alienda kuiba ng'ombe. Mnasemaga ni kutoka mnaendea ng'ombe, ni ng'ombe mnaenda kuchukua. Si kuchukua, ni kuiba. Hiyo literally ni kuchukua, na kule ni kupigana na kuua. Mimi kama kwetu Ndaiga sijawahi fuga ng'ombe. Wakati tulienda tukakuta vile mambo iko na vile watu wameuawa, juu wameuawa tukiwa kule, nikasema mimi sitaweka ng'ombe kule. Juu itaenda tu. Sasa Waborani walinizuilia kufuga ng'ombe. Ningekuwa na ng'ombe mingi sana nyumbani. Lakini nilisema huko siwezi wazazi watauawa. Wanaume wale na ndio tu watakao waoa wasichana wenu, lazima muwavumilie. Bwana asifiwe. The same same patience is applicable everywhere in life. Hata katika kanisa lazima tukubali kuvumiliana. Bwana asifiwe. Hata yule wetu naona anaruka huyu, huyu anaruka hivi, tuvumiliane. Unajua mara nyingi huwa tunainua kidole na kusema wewe wewe, lakini bila kujua hata huyo ni wa maana. Bwana asifiwe. Pengine ndiye urembo wetu. Tumeambiwa sisi ni mwili moja, na mwili kuna vile ambavyo umeumbwa na Mungu. Mwili una sehemu mingi sana, na kila mtu ana sehemu yake. Vile tulivyo hapa, pengine yule mnaonaga ndiye mubaya, ndiye nyongo. Kwani nyongo kuna mtu anakulaga nyongo? Mundu uriaga nyongo kagema? Lakini si sana. Hata upo ukirushia, tulikuwa tunafunga na nyama, unarushia upo cha anakula anasema na ni umbwa. Nyongo. Na nyongo ni sehemu ya mwili. Nyongo ikikosekana chakula hakitasagwa. Si mnajua hivyo? Pengine yule mnaonaga anatuletea shida kanisani, mnasema huyu ndiye analeta, kumbe yeye ndiye nyongo yetu. Bila yeye hakutakuwa kuzuri. Tukivumiliana tutaendelea vizuri. Wacha tusome hili neno. Romans 15:5 and 4. Kuna mtu ameipata? Romans 15, eh? Verse 5, teremka hapo tu kidogo. Inasema hivi. Wapi 5? Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Yesu Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Bwana asifiwe. Tuvumiliane, tukaribishane. Twende kwa jambo la tatu. Lazima tushughulikiane, ama we must be sensitive to the needs of each other. Mahitaji hii inagusa mambo ya ndani na inagusa mambo ya fedha, inagusa mambo ya wakati, inagusa availability.
Na nadhania hapa ndipo dada alikuwa anakujia, dada Karo anasema kama kanisa, kama tunahitaji ushirika wetu udumu, lazima hata tukubali kujitoa miili yetu. If there is fellowship, fellowship ni kuonana, kukaa pamoja, kukula pamoja, yule anayelia tunalia pamoja naye. Bwana asifiwe. Hii lazima tujifunze. Tusikae kando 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 kando. Watu wakikuja pamoja huwa wanatiana nguvu. Hata yule ambaye pengine alikuwa analia, unaona ameacha kulia. Sasa kama mke wangu leo aliniambia hawezi kwenda hata kanisa, nikamwacha. Tulikuwa tukuje na Masi. Masi nikamwambia hapana, nitabeba dadake. Dadake nao walifunga juzi. Nikamwambia wacha nibebe Masi. Anaweza kaa bila kukula. Najua hakukula jana. Juu nilimwambia kula lunch, hakukula, akakimbia hospitali, ndiye alikuta hayo mambo. Hakukula jana, hakukula usiku, hajakula asubuhi. So anaweza miss lunch na mpaka nini? Jioni. Lakini akiona dada yake ambaye amekuja pale, sababu kuna wamama wa kijiji walikuja jana kumkosoa, aliweza kuuma kitu kidogo. Na vile bado anatumia dawa, mnaelewa, anatumia dawa. So kukipatikana watu wa kukaa pamoja na huyu mtu, hata bila yeye kuwa na ile appetite ya kukula ama kukunywa, kuwe na chai tu mnakunywa polepole, kauji kidogo kidogo, inasaidia. Bwana asifiwe. Wakati mtu ako katika hali ngumu ya maisha, huwa hajifikirii hata kidogo. Wataalamu nilisikiza siku moja wakiongea kwa redio, wanasema tu wakati umekumbwa na mambo magumu sana, jambo la kwanza ili utulie, ama umepewa ripoti ngumu sana, jambo la kwanza keti kwanza ukule, utafute wakati wa akili inarudi. Lakini ni wangapi huwa wanafikiria kuketi? Hakuna. Unafikiriaga kukimbia kwenda kule. Ni wangapi wataweza kukula? Hakuna. Atuambiwe sasa kumetokea shida, keti mkule mkunywe, mconsolidate mafikra, inakuwa vigumu sana. Mara nyingi unakutaga wewe kama umejikuta kwenye hali ngumu, umejisahau unless ukumbushwe na mwingine. Programu yako ya maisha huwa imeharibika. Si masaa ya kulala, si masaa ya kuondoka, si mambo ya mpangilio wa fedha zako na nini, kila kitu imeisha. Lakini unapokubana na wadugu na wadada wanaokuja na kukujali, unabarikiwa. Bwana asifiwe. Unafarijika, unapata amani ndani ya moyo wako, unatulia, unaona upendo. Hii ndio hali hii ambayo tunaambiwa tuwe radhi kushirikiana, tuwe radhi kuhimizana, tuwe radhi kubebania mizigo, si kuketi tu, si kunyamaza tu. Kwa kanisa mara nyingi huwa tunasema ni kwa hiari, lakini huwa tunasoma katika kitabu cha Wakorintho ni ya kwamba apandaye haba huvuna haba. Na mambo mingi hii huwa inafanyika automatically. Juzi nilikuwa kwa kikundi chetu kile ambacho huwa naongoza, na mmoja aliraise idea na akasema ya kwamba ati messages zinafaa kutumwa ili na watu wa mobiliziwe watoe, sababu tulikuwa naongea issue ya brother ya mtu akikufa. Lakini ilifika mahali wakajibiwa na mmoja wa ushirika tu, akawaambia shida hata si message kutumwa, shida inakuwaga na wewe ambaye unayetumiwa those messages, yule ambaye mwenye shida. Sababu kama hauja nigusa wakati ninapohitaji kuguzwa, alafu upate shida, sitaguzwa. Mnanishika? Kuna mzungu mmoja alisema you scratch my back then I scratch yours, is it? Kama wewe hakuna mahali huwa unaonekana, si kwa wamama, si kwa wazee, si kwa vijana, si kwa wazee, yani you are nowhere. Alafu utakuwa mmoja wa kusema watu wangu hawakunisaidia. Ole wako. Wewe ndiye haukupanda. Ni kuvuna, unafanya nini? Unavuna. Mara nyingi huwa tunasema hapa tu tushirikiane kusaidia huyu, mambo hayaendi kabisa kama vile unavyoona mwingine akifanyiwa. So mimi ni pastor wako tu, nitabaki na wewe, lakini mimi Itakusaidia na nini, Mr. Nani? Mimi pengine niko na 500 ama 1000. Itakusaidia na nini? Nasema tutoe mikono yetu kwa mifuko, tushirikiane, tusaidiane, tuhimizane, ili nawe siku yako inapofika utashikiliwa. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hili neno. That is 1 John 3:17-18, eh? Kuna kitu inatuambia. Kuna mbili na kuna James 2:15-16 kama mtu anaweza enda kusoma, lakini wacha tusome hii moja ya kwanza. Tuangalie James. James ndio nilikuwa nimesoma 2:15-16. Kuna mtu ameiona?
2.
2:15-16.
Haya, some.
Soma.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Na teremka hapo chini tu.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
And the other one?
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Sawa.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu katika njia ya matendo.
Bwana asifiwe. Tunaambiwa ndugu yako amekuwa katika hali ya kukosa ama amekuwa katika hali ya shida. Utamwangalia kwa mali? Utamwangalia? Bali unaambiwa utoe kile ulicho nacho usaidie yeye. Baadaye unaambiwa kweli tumeamini, tumeokoka. Kila mtu akisimama hapa huwa anasema praise the name of the Lord Jesus Christ. Nimeokoka kweli. Lakini zaidi na kuokoka sijafika kiwango ya kutoa. Sasa hapa ni mali tunatoa. Huyu ndugu ambaye anayehitaji, usipomshikilia imani yako itahesabika ni ile bure. Ndio unaambiwa onyesha imani yako nami nikuonyeshe matendo. Na matendo huwa inaongea sana. Kusema kweli, mara nyingi watu wengi wale najua wamehama kanisa nyingi sana ni baada ya kuwa na shida mingi sana, na kanisa linakuwa halina mwelekeo, watu wanakosa kushikilia yule mtu, mtu anaondoka na anasema mimi siwezi mambo haya. Sababu nini? Kanisa si kuja tu kuhubiriwa tu, ni kuangaliana. Bwana asifiwe. Inahitajika kuangaliana, kutiana nguvu, kufarijiana. Our presence is very important. Na hiyo inasaidia umoja ule niliokuambia. Si mmoja wawili wameniambia na kanisa lenu mnakuwa na umoja. Sababu ili akitaja hili jina anataja sababu kwao anaona vile kulivyo. Kuna kanisa zingine mimi nilishangaa, huyu dada tuliyezika last week wetu but one ni wa Full Gospel. Na akiwa Full Gospel, dada pole sana sababu uko hapa yeye ni wa Full Gospel, lakini wacha tu niseme tu. Kijana yake anaenda hii kanisa iko hapa. Unaona hii kanisa iko hospitali. Si ndio headquarter yenu dada yangu? Ndio headquarter kwa Pastor Miano. Siku ya kwanza ile alipofiwa, tulifika kule sisi kama familia. Kulikuja wanaume wawili. The following day kukaja dada wawili. Dada mmoja na wanaume wale wawili. So mimi nikajua kanisa limeshika usukani na aliyekuja ni deacon wa hilo kanisa. Lakini kutoka hapo hata mikutano ile tuliyotangaza mimi sikuwaona. Hawakukuja. Nashukuru mlinishikilia. Huo mzigo ulibaki kati ya mabega yangu na mke wangu. Tulibeba mzigo mzito sana. Na Mungu alionekana. Pesa zilichangwa, familia pande ile, ushirika pande ile ilikuwa mzuri. Nikashangaa, nikauliza, na hata niliuliza bibi, nikamuuliza, hii kanisa na iko na watu ni mara kama 5 ya hii yetu ama mara 6. Hata watu walikuja, they came on one side, lakini mimi sikuwa pale. Kuja hata kwa fellowship ama kwa nini, nikaona kuna shida kubwa sana. Mara nyingi watu huwa wanaumia mioyo yao, na inafika mahali unaona mtu ameondoka, Si kupenda. Injili tunayo, tumehubiri vizuri, sawa, watu wameokoka, sawa, lakini ifikapo kuhuzunika na ama kufariji wale ambao walio katika huzuni, tunarudi nyuma. Hii ni aibu sana. Mungu atujalie. Naomba Mungu atusaidie. Response yetu ikawa nzuri. Nikisikia dada yangu ako na shida, nitakosa amani mpaka nifike kwake, nimfariji. Na kwingi utaona, mara nyingi ukifikiria unaenda kwa mtu, ukute hata kuna umati wa watu, mara nyingi huwa unaenda kule. Mimi kwingi nimetembea, unakuta pengine unamkuta kwa watu wawili ama peke yake. Hebu fikiria huzuni gani iko na huyo mtu. Akikuona anasikia amefarijika. Mwingine amelazwa hospitalini, unafikiria anatembelewa. We create those ideas in our mind kwamba anatembelewa na wengine. Ukifika hospitalini unakuta ako peke yake. Unashangaa kwani inaendaga namna gani? So Mungu atusaidie. Hili jambo la tatu, kushirikiana na kuangalia mahitaji ya wengine. Jambo la nne ni kusameheana. Bwana asifiwe. Kusameheana is a process. Na huwa au kusahau inakuja baada ya kusameheana. Na kusameheana tumeamrishwa na neno la Bwana. Sababu hata sisi ni kusamehewa, tulisamehewa. Hatukuwa watu wazuri. Ili useme umeokoka, kuna damu ya Yesu Kristo ambayo imetumika ili uoshwe. Tunafaa kuwa watu wenye mioyo ya kusameheana. Si kumaanisha kati yetu watu hawatakosana. This is given. Hata mimi si malaika, nitawakosea tu. Wewe naye utanikosea. Sasa ukinikosea nitadumu na huo uchungu ndani ya moyo wangu. Tunafaa kuwa watu ambao wako radhi kuambia ndugu yako, ndugu yangu, hapo umenikosea na ninaomba msamaha, tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunajifunza wakati tulikuwa hapa, the generation that we have. Nilikuja kusoma kitu. Generation ile tuko naye ya rika hii, tuseme rika yetu kurudi nyuma, hawajui mambo ya repair. Huwa wanachukua kitu kipya. Kama ni TV imeharibika, hiyo inatupwa na inachukuliwa ingine mpya. Na ndio unaona shida ile tuko naye hata katika ndoa. Mkikosana na yeye, yeye huwa anatupa huyu na anachukua kwingine na wanafanya nini? Wanaendelea. But maintenance si costly kuliko kununua kitu kipya. Unakuta mtu anafikaga mahali akiona kwake kumeharibika, anaambia bibi ondoka, ama bwana. Unaambiwa wewe bwana ondoka. Na ukifikiria ni mchezo, anachukua. Kuna mwingine ameandaliwa mahali na wanasonga. Kwa wale wako kwa hii kanisa, isiwe kama hilo maishani mwenu. Bwana asifiwe. Ukiolewa au kuwa na nia ya kusamehea, sababu hata yule atakaye kuoa ni mwanadamu tu. Usifikirie kuna malaika anakuoa na kupeleka mbinguni. Pengine muondoke hii dunia, na huyo atageuka tu siku moja. Vile mlivyokuwa mnapigana na wa kwanza hata wa pili, utakuta bado ile furugu imefanya nini? Imeanzia. Lakini Mungu akikusaidia uwe na hii nia ya kusamehea watu, utaendelea mbele. Bwana asifiwe. Kwani hii dunia tuko maisha ya miaka ngapi? Nilikuwa namaanisha bibi yangu kabla nimuoe. Sababu mimi nilikuwa namwambia wazi, namwambia mama, hakuwa anaitwa Mama Masi, by that time alikuwa anaitwa Bansi. Namwambia Paris, sasa wewe na sababu sasa nakuoa, tutakaa miaka ngapi? Si ndio? Mimi nilikuwa naongea wazi. Counseling mimi nilianza wakati huo tulikuwa nafanya hata counseling. Ili asije akasema baadaye mimi nilichanganywa akili. Unajua siku hizi mtu anaiba mtoto wa wenyewe, unaenda kufunuliwa akili mbele. Hakuna. Mimi sikuwa na bio. Hata siku ile nilienda Uthoni siku ya kwanza, wazee waliniuliza, na harusi yako itakuwa kama lini? Nikawaambia nafikiri mwaka huo mwingine. Wakasema umekuja mapema sasa wewe umetangaza. Nikawaambia hakuna shida. Natangaza sababu ni uwezo wangu vile nilivyo. Naenda pole.
Ati inafaa miezi miwili. Nasema hapana. Ndio nilikuwa naambia mke wangu, heri to break it. Bali hii inaitwaje? Courtship kuliko kuvunja ndoa. Ikiwa mimi haujaniharibia maisha, na wewe sija kuharibia maisha, heri tuachane mapema. Tulikuwa naongea hivyo mimi. Seriously. Nikamuuliza hesabu miaka ni mingapi? Saa hii umekaa kwenu miaka ngapi? Kuna miaka sijui 23. 23, nami nimekaa kwenu 27. Alafu tutakaa na wewe miaka ngapi tukioana? Utakufa na miaka ngapi? Kama 8, kama 90, toa kwa hii. Ni ngapi inabaki yako? 50. Yaani kwenu umekaa maisha kidogo, tunashikana na wewe tukae na wewe maisha dabu. Na haraka ni ya nini? Kama nitakaa na wewe miaka 50, haraka ni ya kukupeleka wapi tena? Nataka ukuje usiku. Wapi? Wacha twende pole pole. Bwana asifiwe. Wacha twende pole pole sababu tutakaa tukae na wewe, sura ziende zikibadilika pole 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 pole, tukujamane. Tutakaa na wewe tu kwa nyumba moja. Unaamuka tu mzee, nipe kiberiti. Saa hiyo uko na sauti mzuri. Mpaka ufike sasa huwezi kuongea vizuri. Vizuri. Meno ilimwagika yote. Tuko na wewe tu. Miaka 50 tukikaa pamoja, alafu nikimbie. Hapana. Nilikuwa nataka kuja, ni nani huyu ambaye analeta kwa? Kwangu? Bwana asifiwe. Na kutoka hapo sisi hata kama tumegombana si sana, kusema kweli. Juu hata yeye nilimpea matime ya kufikiria. Fikiria. Miaka miwili hata yeye afikirie. Si kuona mtu leo alafu mnakimbizana kesho kwake. Kuna hatari pale. Nataka kumaanisha tuwe na roho wa kusamehea. Bwana asifiwe. Na hii itatusaidia. Hebu tuangalie neno tu iwe juu ya hili neno, the book of Ephesians 4:31 to 32. Juu ya wale ambao wanaandika, ni vizuri uwe na reference ambayo itakusaidia. Ephesians chapter 4 verse 31 to 32 inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Sijui kama umeshika hapo. Uchungu wote. Uchungu huo unakuja sababu kuna mambo ambayo umeweka ndani ya moyo wako. Na uchungu ni mbaya. Unaweza kutana na mtu mlikosana miaka 20, mkipatana tu unasikia roho yako imechafuka. Mungu atusaidie. Tusiweke haya machungu. Hata wengine walitupora mali yetu. Mwingine uliajiriwa mali ikaenda yako tu ukiona. Mwingine mlifanya biashara naye akaenda na mali yako. Na ukirudi kwingine unakuta hata pengine unatakiwa umsaidie. Tusiweke uchungu ndani yetu. Tukikosana katika kanisa tusiweke hayo machungu ndani yetu. Sababu ya nini? Na vile tunaambiwa hasira na kelele. Wale wenye hasira Mungu ananena nasi. Juu haya yote, this is a combination, it's a package ya watu wale ambao hawasamehei. Makelele hamuwezi suluhisha kitu. Mkisema muongee, hamuwezi ongea. Bwana asifiwe. Nadhania hii inanenea wamama kidogo. Bwana asifiwe wamama. Sababu ukienda kesi ya wamama, we, wazee wanaongeaga pole pole. We anaanza kukumbushwa. Na niliona jana nikaona ati watu wale huwa wanachimbua, inaitwaje? Archaeologist. Watu wale wanachimbuaga ni migodi ama ni nini? Vikule watu wa kama akina Darwin, yani kama ni mnatafuta vitu vilipotea. Ati watu wale wanafaulu sana ni wamama. Niliona jana, niliona kwa status. Niliona jana. Ati sababu they know how to keep record. Na wanajua kuchimbua, kutafuta. Kila kitu kama uko na jambo utaficha. Unauliza swali hapa bila kujua linaunganishwa na lingine hapa, bila kujua mzee unajikuta uko katika. Wanajua kutafuta. Hakuna mzee anaweza kuwa kuna mpango wa kando uende mwezi mmoja Baba Nyegoi bila kujulikana. Mama akiangalia hivi tu anaonaga na anajua. Direct. Juu hata nasikiaga simu ya watu wenye hiyo tabia inajulikanaga tu. Ukiona vile inachukuliwa utajua tu. Mama atakupiga jicho tu angalie hivi, ajue.
Nini hiyo unaficha? Message hiyo imekuja imeenda wapi? No. They know, wanajua kutafuta. Naye mkifika mambo ya kusuluhisha mambo, ndivyo tunasema ya kwamba Mungu awajalie. Bwana asifiwe. Hata kama unasikia unawaka mama nani, tulia. Makelele isiwe mingi. Bwana asifiwe. Ili mambo iweze kujulikana. Ama namna gani hali eti? Ili basi mambo ijulikane pole pole. Tena si ya neighbor mambo hii. Ni mambo yenu wawili. Najua nyumba za mbao watu wakianza makelele inaanza pole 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 pole. Siku ile utasikia neighbor ameanza kufunga redio na TV zimeanza, ujue sasa kuna taarifa muhimu sana wanataka kusoma kwako. Sisi afadhali Mungu alituondoa kwa hiyo maisha sasa. Sasa hata tumenyane na bibi yangu ni kwa compound, pengine apige nduru ili ijulikane ng'ambo ile ingine. Lakini kwa wale bado wanakodi nyumba, chunga. Bwana asifiwe. Hakuna siri kwa nyumba kwanza za mbao. Oh, hakuna. Ukipiga nduru inajulikana. Ukipiga hii, ukianza makelele inajulikana. Mungu anatuambia tusiweke uchungu ndani yetu. Verse 30 what? 32 inasema pamoja na kila namna ya ubaya. Okay, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tuwe watu wa kusamehea, kusameheana. Bwana asifiwe. Na tutapata amani. Ukiona mtu akifinyilika sana kimawazo kwingi, utakuta mkianza kuongea ataanza kukuletea kule alikosewa kwingi sana. Na kama Mungu atakubariki usamehe wale watu, si utaendelea? Bwana asifiwe. Haki utaendelea. Hebu fikiria, pengine nilifanya kazi mahali fulani, sababu kunyang'anywa huwa tunanyang'anywa mara nyingi, pesa zikaenda. Baada ya fedha kuenda, ukaachwa hivyo. Sasa wewe unateta tu kwamba fedha zako ziliibiwa, uchungu uko naye, huwezi endelea, ili hali bado uko na mikono yako. Hebu tembelea yule naye miguu yake ilikatwa ama mikono yake ilikatwa, naye atafanya nini? Sababu kuna watu wengi sana wako na shida mingi sana. So tukijua hiyo mioyo yetu iwe na hali ya kusameheana, tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Hata hatutakonda kusema kweli, sababu tutakuwa na amani. Utakuwa na moyo wako unabubujika, inakuwa ni kisima cha amani. Hautakuwa na uchungu ndani yako. Na unajua watu wale wamekosewa wengi, hata wakikuja kukufa wengi wanaachaga laana hata kwa watoto wao. Wanaona kama ni wale tu waliyemkosea. Ulikosewa na mzungu aliyekuajiri, lakini bado unaleta shida kwa watoto wako. Wazee wale walifukuzwa na ndugu zao, sababu kama guka yangu najua alifukuzwa Othaya. Wakati mashamba alienda, kuna ndugu yake alikuwa anaitwa Jemuna wa Githaiga. Wale wametoka Othaya wanajua Jemuna. He was a senior chief. Ndiye alikuwa anatuambia Muroide wao etagwo Jemuna. Alimchukua wakati guka walitoka kule walihamishiwa wakati wa emergency. Kuja wakati aliuliza shamba yao, alirushwa chimo ya futi sijui 15 ili akufe. Hakukufa. Mungu akapindua yeye, akaanguka chini na miguu pa. Guka amekufa, miguu yake ilikuwa inakaa hivi. Na ni vile aliangushwa ikavunjika yote. Kutoka huko wakati alihama hakurudi huko. Amekufia pande hii. Dada za nyanya hawakuwa wanajuana mtu alienda wapi. Juzi tu ndio walikuja kujuana 80s. Kumbe ndio dadake nani? Anko alienda kuuliza mtu mwingine, alikuwa fundi. Kuulizia, kumbe anauliza, anaongea na kasiri yake bila kujua hata ni nani. Ndio walikuja kuunganisha hiyo familia. Watu wale wengi waliishi na machungu. Na nakumbuka huyo mzee guka alikuwa anaongea kwa machungu mengi sana kwa yale pengine alikosewa. Hakuwa anajua injili. Usitake kuzeeka ufike umri wa miaka 60, 70, 80. Huwezi bariki mtu. Ikiwa ni kuitishaga kitu na itishaga kwa fujo. Sasa tuseme kama lika ya mzee wa kambo. Anaambia mtoto, nataka uniletee nyama. Na ukikataa kuleta, wanasemaga ukikataa kuleta uniletee wapi? Wanasemaga kaburini. Kwani kuna mtu anakula nyama kwa kaburi? Lakini italetwa tu, kusema kweli. Italetwa tu iwekelewe hapo sababu huku wanataka wakule. Ikuje tu wewe uione, italetwa kwa kaburi. Lakini kwa watu walio na amani huwa hata wanabariki watu wao.
Kusameheana, nataka kupitia tu kidogo mambo ya kusameheana is a process, na hii process tuliisoma katika Mathayo 18. Hatusomi, lakini nataka kukwambia ili uweze kusamehea mwenzako. Pata nafasi ya kumwendea kama yule aliyekukosea, mwambie amekukosea. Akikosa kukusikia, ita kiongozi mmoja wa kanisa. We have chairlady, we have chairman, we have who, keti naye muongee na yeye. Akikosa kusikia jambo hilo, huo unaambia ulilete kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na sisi tukikosana, sisi si watu wa kupeleka mambo kwa chief, kwa DO, kwa DC, hapana, ama koti. Tunafaa kusolve those problems internally ili kanisa liendelee. Baada ya hiyo, kama unaweza tafuta suluhisho na likosekana kabisa, basi mwachie Mungu. Bwana asifiwe. Mambo mengine hutapata suluhisho. Ulikosewa na mume wako mpaka wa leo haujaijua kutakuwaje. Aliyekuiba pesa mpaka wa leo. Niliona jana tu kwa TV mama ambaye ameibiwa shamba pale Thika Road. Wanasema ni eka 10, na kuna mtu amekuja na title kama ile, lakini yao ndio ya kweli. Na wale watu wamepelekana kotini. Baba ameuza, baba ako na miaka 80, ako na arthritis, ako na mambo mengine, shida mingi ya uzee, lakini wameenda hawajapata haki. Yule mtu anawakutaka na bunduki. Mkikuja tiku, na sasa ameanza kuface. Ni taarifa ya jana, enda uone. Anatoa bunduki anafukuza hiyo familia yote. Na shamba ni yao. Mambo mengine unaweza fukuzana nayo hii dunia ukose haki. Utaishi kwa hiyo shida. Achia nani? Mungu huwezi mficha. Unaweza danganya majaji, unaweza tafuta mawakili, unaweza fanya yale mengine, lakini ukiachia Mungu, Mungu atachukua usukani. Bwana asifiwe, na ataleta suluhu. Bwana awabariki sana. Tukisema Mungu awe pamoja nanyi, awatendee makuu. Na hizi kanuni ni ile tu tumesoma. Mungu atusaidie kwa apply.